Mimi naitwa Juma Omari na marehemu aliyofariki ni kaka yangu anaitwa Saidi Bakari Mikendo. Shida iliyokuwepo pale mpaka kutokea kwa jambo hili, huyu mheshimiwa diwani huyu amepakana shamba na huyu kaka yangu huyu ambaye ni marehemu, na huyu diwani huwa kila mwaka akianza kulima shamba anaingia kwa huyu jirani yake ni ubabe. Akiambiwa bwana, mipaka mbona inajulikana, huyu anatumia ubabe sababu yeye kwanza anamiliki matrekta mawili, kwa hiyo kamuona huyu kaka yangu kama ni dhaifu wa hali. Sasa juzi waliingia kulima usiku. Walipoingia kulima usiku kuamkia jana, huyu bwana akaenda kuangalia, wakuta eneo limelimwa sana. Kwa hiyo akaanza kumwambia bwana mheshimiwa, mbona zidi kukata ardhi yangu? Yule bwana akamwambia wote alifanya jambo gani? Kwa hiyo ikabidi akawaita vijana wake ambao na wajomba zake wanaendesha yale matrekta mawili, wakaanza kumshambulia kwa kipigo. Walivyomshambulia kwa kipigo huyu bwana, baada ya kukata fahamu akadondoka shamba, ikabidi tena wakodishe usafiri wampeleke kituo cha afya kwa Mtoro. So ikaonekana kesi yake ni kubwa, wakakodisha ambulance ya kituo cha afya kwa Mtoro, wakampeleka hospitali ya Makiungu ambayo ipo Singida. Baada ya kufika Singida, huyu mgonjwa akapokelewa, ambulance ikarudi. Kufika saa 3 usiku mgonjwa akawa amefariki dunia. Na alipofariki dunia tena huyu bwana mheshimiwa diwani ikabidi akodishe gari binafsi, kuna Nissan ya Mr. Mashaka pale kwa Mtoro, ikapata mwili wa marehemu hospitali ya Makiungu Singida, na wakaurudisha saa 9 ya usiku kwa hospitali ya kwa Mtoro pale. Kwa hiyo maiti ilivyorudi ikapelekwa moja kwa moja mochwari bila kupitia hata polisi.
Anaitwa Lucas Michael. Mimi ni mjomba wa marehemu. Sababu kubwa ni kugombania mpaka wa shamba na shamba. Ni wakati wa shamba, kati ya shamba la nani la huyu aliyeuawa na huyu mwingine aliyemuua huyu. Nafikiri amepigwa na kitu kizito kichwani na maeneo ya tumboni, alikuwa akishambuliwa na kukanyagwa mateke alipokuwa amedondoka chini, na ndicho kilichosababisha kutokuwa na mkojo. Inaonekana kama vile amekanyagwa sehemu za kibofu cha mkojo, alafu na kwenye upande wa paji la uso hapa pembeni inaonekana amepigwa na kitu kizito.
Nani hasa ambayo mnamrushia lawama?
Aliyehusika na tukio hilo ni diwani huyu wa kata ya Kwa Mtoro, anaitwa John Adolf.
Mgogoro ambao unautaja wa mpaka na mpaka umedumu kwa muda gani, na mliwahi kuchukua jitihada za namna moja ama nyingine kuhakikisha kwamba mnaondosha mgogoro wenyewe?
Jitihada zilifanyika tu za kusuluhishana wenyewe kwa wenyewe, lakini sasa kutokana na kwamba yeye ni yuko kwenye madaraka, akawa anatumia kama cheo chake kumdhulumu huyu kwamba yeye ana haki, eti ana hali ya chini, kumgandamiza huyu ambaye yuko chini. Watu wamesikitika sana kuona kwamba kiongozi wewe badala ya kutatua matatizo ya watu, alafu tena unakuwa wewe ndio unafanya uovu mbele ya jamii, inakuwa haipendezi. Watu wamesikitika sana. Tukio limetokea mida ya saa 2 kuelekea saa 3 asubuhi.
Mnamo tarehe 9 mwezi wa kwanza mwaka 2025 majira ya saa 3 asubuhi katika kijiji cha Kwa Mtoro, kata ya Kwa Mtoro, wilaya ya Chemba, mkoa wa Dodoma, kulitokea ugomvi kati ya John Adolf, huyu ni diwani ya kata ya Kwa Mtoro, walikuwa wakigombania mipaka kati ya Saidi Bakari Juma. Katika ugomvi huo huyu diwani akiwa na mwenzake Wilson Surutia walishambulia Saidi Bakari Juma na kusababisha kifo chake. Kwamba huyu Saidi Juma alifariki akiwa anaendelea na matibabu katika hospitali ya Makiunga iliyopo wilaya ya Singida. Kwa chanzo kikubwa ni mgogoro wa ardhi wa kimipaka. Polisi kufanya msako na kuwakamata watuhumiwa hawa wawili, na tunaendelea na mahojiano nao na hatua nyingine za kisheria zitafuata. Waliokamatwa ni huyu diwani John Adolf ambao ni diwani wa kata ya Kwa Mtoro pamoja na Wilson Surutia.
Hao wote walikuwa shambani na ndio walikuwa na ugomvi na huyu marehemu.